Yes, watu wengi walikuwa na hamu ya kufahamu nini hasa kinachoendelea kati ya Baba Karobo pamoja na bibie Zebu ama Mama Joani. Sasa leo tumefahamu ile siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu na Mama Joani kumhusu Joani pamoja na Baba Karobo. Hebu imagine, yani uko kwenye ndoa yako mpya, anatokea mtu anakuja kukwambia kwamba huyu mtoto ni wa kwako. Hivi utalichukuliaje hili? Ni namna gani utajisikia vibaya? Yani kiufupi ni kwamba katika hali ya kawaida ungehisi labda mwanamke huyu anakuja kuiharibu ndoa yako. Ni kama hapa hivi. Yani kiufupi ni kwamba Baba Karobo mwanzoni kabisa alifikiri labda Mama Joani anataka kumharibia ndoa yake, na tufahamu tu kwamba Baba Karobo na Mdoli bado wako kwenye ndoa changa kabisa, yani hawana muda mrefu. Sasa ukijaribu kuangalia ni kama vile Mama Joani amekuja kuingiza kitu kingine kabisa, kitu kipya ambacho kitakwenda kuvuruga mahusiano kati ya Mdoli pamoja na Baba Karobo. Sasa hatuombei hilo liweze kutokea. Uzuri ni kwamba bibie Mdoli ni binti ambaye ni mwelewa sana, yani kiufupi ni kwamba hiki ndio kitu ambacho ninamkubali sana Mdoli, na ninaamini pia watu wengi wanapenda ama wanapendezwa na tabia za Mdoli kutokana na kwamba ni mwanamke ambaye ni msikivu sana. Hebu sasa tuingie moja kwa moja kwenye pointi hapa ya bibie Mama Joani, I mean Zebu, kutoboa siri ambayo ilikuwa imejificha kwa muda mrefu, na hii ni siri ambayo tulikuwa tuifahamu. Wengi walikuwa wanakaona ka Joani mguu mmoja mguu mbili kwenda kwa nani? Kwa Baba Karobo, kipindi ambacho Baba Karobo alikuwa ana ulemavu wa miguu. Sasa hatukufahamu ni kwa nini huyu dogo, ni kwa nini Joani anapenda sana kuja kumtembelea Baba Karobo. Kumbe yule dogo alikuwa akiagizwa na mama yake, kwa sababu alijua kwamba ile pale ni damu yake, ama alijua kwamba huyu hapa ni baba yako. Sasa hiki ni kitu ambacho pia kimeweza kuleta taharuki sana kwenye maisha ya Mdoli pamoja na Baba Karobo. Hivi ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri wewe ungekuwa ni bibie Mdoli ungelichukuliaje hili? Yani kiufupi ni kwamba umempata mwanaume ambaye alikuwa mme wa mtu, amekuja kwenye maisha yako, halafu anatokea mwanamke mwingine anakuja kuleta taarifa ya kwamba ana mtoto wake. Hivi ungekuwa ni Mdoli ungelichukuliaje hili swala? Ungefanyaje? Wengine hapa moja kwa moja wangemtimua Baba Karobo, lakini bibie Mdoli kwa jinsi ambavyo anampenda Baba Karobo na kwa jinsi ambavyo ana imani na Baba Karobo, sidhani kabisa na siombei kama atachukua maamuzi magumu. Sasa kwenye sini hii hapa ama sehemu hii hapa, moja kwa moja iliweza kutujulisha yale majibu na maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza sana, ya kwamba vipi Mdoli baada ya kugundua kwamba huyu dogo Joani ni mtoto wake na Baba Karobo ataamua kumwacha Baba Karobo ama ataendelea kuishi naye. Sasa sehemu hii hapa imetupa majibu yote, inaonyesha kabisa bibie Mdoli hana kinyongo chochote, na hii ni kitu ambayo nimeipenda sana, na ninaamini mashabiki wengi ama watu ambao wanaifuatilia tamthilia hii hapa wameweza kufurahishwa na kitendo cha Mdoli kuonyesha kutojali, yani kutokea kuhusiana na nini na Joani kuwa mtoto wake na Baba Karobo. Na kitu ambacho amenifurahisha ni yale maneno ambayo alisema kwamba atapenda boga pamoja na ua lake. Hiki ni kitu ambacho wanawake wengi hawana. Yani kiufupi ni kwamba mwanamke akigundua kwamba mwanaume wake ana mtoto nje ya ndoa, moja kwa moja anaanza kuleta zile sintofahamu, yani kiufupi anaanza kumtenga mume wake. Lakini bibie Mdoli hajaonyesha hizi tabia. Hebu tuendelee kukitazama hiki kitu, maybe kuna vitu ambavyo vitatokea, kwa sababu sio rahisi sana kwa mwanamke kuweza kuvumilia vitu ambavyo Baba Karobo anavifanya. Yani kiufupi ni kwamba mambo ambayo yanamtokea Baba Karobo sio rahisi kwa mwanamke yoyote kuweza kuyavumilia. Sasa nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel hii, na hii hapa ni Amaa Films, na like video hii, lakini pia usisahau kushare kabisa. Hebu tuachane hapo kwa Baba Karobo, tuje tuichambue sehemu hii hapa ambayo inamuonyesha Karo akiwa na mpenzi wake mtaalam Mr. Rahasa. Ukijaribu kuangalia ni kwamba Mr. Rahasa kwa sasa hivi anaishi maisha mazuri sana, yani kiufupi ni kwamba yuko kwenye penzi jipya ama penzi la zamani Limekolea kweli kweli. Lakini ukijaribu kuangalia kwa maelezo ya bibie Karo huko mwanzoni alisema kabisa kwamba yeye aliweza kumwacha Mr. Rahasa kutokana na kwamba alipata shida, yani kwamba mama yake aliweza kufariki, na hizi taarifa alidai kwamba alimwambia Kizito. Lakini ukijaribu kumwangalia bibie Karo the way anavyo react, ukijaribu kumwangalia macho yake inaonyesha kabisa huyu binti sio mkweli, huyu binti ni muongo. Yani kiufupi ni kwamba anamdanganya Mr. Rahasa. Ukijaribu kuangalia ni kwamba huyu binti Karo inaonyesha kabisa aliondoka kwenye maisha ya Rahasa baada ya kugundua kwamba Rahasa hana kipato, yani ni maskini. Hii hapa huenda ndo sababu, na sio huenda, hii hapa ndo sababu kamili kabisa ya bibie Karo kuweza kumwacha Mr. Rahasa. Lakini pia tuje tumwangalie huyu binti ambaye wanamuita Remi. Remi kimemramba, yani kiufupi ni kwamba alichokipanda ndo tayari mazao yake ndo haya hapa. Lakini Remi ukijaribu kumsikiliza maneno yake ni kwamba bado ana imani kwamba Mr. Rahasa kuna siku atakuja kumfuata mwenyewe huku akiwa analia. Unafikiri haya maneno yake ni ya kweli? Huenda yakawa ya kweli kutokana na kwamba Mr. Rahasa sidhani kama ameshamsahau Remi, na muda si mrefu kule kutakwenda kuwaka yeye na Karo, kutokana na kwamba sidhani kama Karo anampenda kwa dhati. Yani kifupi ni kwamba Karo anapenda pesa. Yani kama tulivyoweza kuambiwa ni kwamba Karo alimuacha Mr. Rahasa kutokana na kwamba eti alipata shida huko nyumbani, mamake alifariki miaka miwili. Hapana. Yani ukijaribu kufikiria vizuri kwa undani zaidi utagundua kwamba Karo alimwacha Mr. Rahasa kipindi hicho kwa sababu Mr. Rahasa alikuwa hajajipata bado, yani kiufupi kipato chake kilikuwa ni kidogo sana. Sasa tuachane na huku hivi jamani, ndugu wapenzi watazamaji, umemuelewa huyu jamaa Mr. Madevu? Umemuelewa kweli? Yani kiufupi ni kwamba Mr. Madevu anapiga simu kwa Sonia, analia kweli, anahitaji aweze kuja nyumbani, yani arudi, kwamba anamhitaji sana. Hivi unamuelewa huyu Madevu? Madevu mwenyewe kwa mikono yake miwili alimzararisha sana Sonia na alimfukuza hapo ndani kama mbwa. Lakini pia Madevu alikuwa akimtaka nani? Bibie Mdori. Sasa inakuwaje? How come sasa hivi anataka Sonia aweze kurudi hapa mjengoni? Ni kwa nini tena anataka kufunga ndoa kabisa? Sasa Sonia hawezi kuchomoa kwa sababu tunafahamu Sonia anapenda maisha mazuri sana. Nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na mimi ninayekutolea simulizi hii ama story hii hapa ninayekufanyia uchambuzi huu ninaitwa Ama. Sasa pia kitu kingine ambacho ningependa tukichambue ni swala zima la bibie wanamuita Kizibo. Tukio ambalo alitaka kulifanya ni kwamba lilikuwa linaleta majanga makubwa sana. Lakini tujiulize, hivi kwa nini Kisuzio bado anatafuta location ama anatafuta mahali ambapo Baba Karobo anaishi kwa sasa? Na tukumbuke kwamba bibie Sonia ama Mama Karobo anafahamu mahala ambapo Baba Karobo anaishi na mwanae Karobo. Kwa nini hajamwambia Kisuzio? Na kwenye episode zilizopita tunafahamu kwamba hawa watu waliweza kutengeneza team, yani waliweza kuwa na urafiki wa moja kwa moja ili waweze kuhakikisha wanayagharimu ama wanampata Baba Karobo, yani kiufupi wanamsababishia mambo mabaya bibie Mdori. Sasa ni kwa nini Kisuzio hajui, hana hizi taarifa za mahala ambapo Baba Karobo anaishi kwa sasa? Lakini pia nimefurahishwa na kitendo ambacho Kisoda amekifanya kwa bibie huyu hapa, na hii imeonyesha kabisa kwamba Kisoda bwana amepona, na hiki ni kitu cha kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunakumbuka katika sehemu iliyopita aliweza kushambuliwa vikali kabisa na Baba Karobo na ikampelekea kupata tatizo la kuzimia. Sasa hiki ni kitu ambacho nimeweza kufurahishwa sana, na ninaamini kwamba mashabiki wengi wanaompenda zaidi huyu dogo wameweza kufurahishwa na kitendo hiki. Lakini pia tuangalie bwana, huyu dogo demu wa fashion ameweza kupita hapo. Hawa vijana walimtamani sana. Ukimwangalia huyu dogo ni kwamba alimpenda sana yule demu, lakini alionyesha kutokumpenda. Lakini pia rafiki yake huyu ambaye wanamuita Patronize alimtazama pia na alihitaji kumfuata bibie Nasra, lakini huyu dogo alimkataza Patronize akisema kwamba ile ni mali ya mwamba mmoja ambaye wanamuita Fashion. Lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba huyu dogo pia alivutiwa na yule mtoto, yani kitendo cha kumzuia Patronize asimfuate Nasra, hiki kilikuwa kinamaanisha nini? Ni kwamba mwamba hataki udogo ampate kwa sababu na yeye ametokea kumpenda. Sasa kuna vita ambavyo vinakwenda kutokea kati ya hao wasanii wawili. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe kabisa, na hii hapa ni Amaa Films.